Viongozi wawili wako na sisi hapa. Tuko na Solicitor General ya Republic of Kenya, anaitwa Ken Ogeto, yuko hapa. Ni mtu ya Nyamira hapa, si ndio? Tuko hapa na PS Susan Mochache wa Health yuko hapa pia. Haya, sasa nataka niseme yangu ndio niite governor. Mimi nataka kusema hivi. Wacha nitusi Ruto kidogo. Sasa mimi nasema hivi. Jambo la kwanza, hii safari yetu ya kukuja Nyanza. Jana tulikuwa Migori, leo tuko Nyamira, kesho tunaenda Siaya na kesho kutwa Homa Bay. Hii safari yetu tangu Mungu atengeneze dunia, tangu Mungu atengeneze Kenya kama nchi, hakuna siku rais alitoka hapa Nyanza. Kweli au si kweli? Kweli au si kweli? Safari hii tuko na nafasi ya kupata rais ambaye anatoka Nyanza region. Lakini ile kitu ambaye itafanya tushinde ni turnout yetu. Vile tutajitokeza kama watu wa Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira, Kisumu, Siaya na kadhalika, mpaka huko viziwa huko ndani ya Lake Victoria. Tukijitokeza kwa wengi, tufanye vile wenzetu walifanya last election 10, tutashinda uchaguzi na 70% Mungu akikubali. Jambo la pili, mtajitokeza? Wangapi wanajitokeza nione kwa mkono? Na Wakisii wengi wakijitokeza uchaguzi itaisha. I'm telling you. Jambo la pili, jana nimesikia William Ruto akiongea mengi. Mimi nataka kusema hivi, mtu ambaye ako kwa ofisi ya deputy president na amekaa kwa hiyo ofisi mwaka 9 hafai kutoa ahadi. Inafaa ambie wananchi ile kazi amefanya miaka hiyo 9 yote. Ahadi juu ya ahadi. Unasema nitafanya, mbona usifanye sasa hivi huko ofisini? Yeye ni mwongo ama si mwongo? Shetani anatoa ahadi za uongo, anasema ati nitatoa pesa hii na hajasema. Yeye ameongea juu ya mambo mawili peke yake, na nimeona wakati anaongea juu ya hizo mambo mawili karibu machozi ingie kwa macho yake. Ameongea juu ya mambo ya fertilizer, ati serikali imetoa mambo ya subsidy ya fertilizer. Hiyo alikuwa anakula. Sasa analia kwa ile kitu ambaye alikula. Na pia alilia factory nyingine wakina Waziri Matiang'i wametengeneza huko ya kutengeneza bunduki. Hiyo pia yeye ndio alikuwa anauzia serikali bunduki. Hizo mbili ndio naona amelia juu yake sana. Yeye ni mfisadi sio mfisadi? Ya mwisho, shida ambaye Wakenya wako naye ambaye imeharibu nchi ni shida ya ufisadi. Mumesikia jana William Ruto akitaja popote kuhusu ufisadi? Hajaongea juu yake. Hiyo inamaanisha kwa serikali yake ufisadi itakuwa jambo la kawaida. Hata naibu wake Rigathi Gachagua amesema akichaguliwa kitu ya kwanza atafanya ni kufungua ile pesa ya ufisadi ambayo serikali ilimfungia kwa akaunti zake. Ati hizo pesa ndio atatoa ajenge nyumba ya kupatia wamama uji. Si mlisikia alisema hivyo? Hawa watu mpango yao ni kupora hii nchi. Hawana mpango nyingine. Lazima tujichunge na hawa na tuhakikishe ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 rais ni nani? Rais ni nani? Sasa nataka kualika gavana wa Nyamira, anaitwa Mheshimiwa Nyaribo, aje waongeleshe na nyinyi, then niende kwa
Omuziki neryogo yobongo boisa siturese tomonto. Omuziki neryogo.